Bwana, mambo.
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unakisikia lakini kinachoendelea sasa hivi kwa mtani?
Nakisikia.
Unakiona?
Nakiona. Unajua timu ya Simba ina lundo la wauni. Yaani kuanzia safu ya juu mpaka ya chini ni lundo la wauni. Yaani kuanzia mashabiki ni lundo la wauni. Kwa sababu nikwambie kitu, tukiacha kuambiwa wao ni machizi, tukiambiwa wao upungufu wa akili, tukiambiwa wao hizo ziache. Uongozi wa Simba unaweza ukaongozwa na mtu mmoja anaitwa Abdulaziz kutoka pale Yanga ama Privadinho, anaweza kuiongoza ile Simba ndani ya miaka 10, na Simba inatakiwa iongozwe hivyo kwa huo muda huo, kwa sababu timu ya Simba naona kama kuna upigaji, kila kiongozi anang'ang'ania hiki, kiongozi huyu anang'ang'ania hiki. Tukija kwa kiongozi, mfano Mohamed ana timu yake, Jeruti ana timu yake, Mangungu ana timu yake, Magoli ana timu yake. Sasa hiyo inakuwa sio timu, sasa inakuwa labda kama kikundi cha ngoma. Inatakiwa timu yote muwe sehemu moja, mjadili kitu kimoja, mcheze kitu kimoja, hiyo ndio timu. Lakini ikiwa timu naanza kupishana kauli, timu inakopo sio timu, bali inakopo kwamba imesambaratika. Kwa ule mpira wanaocheza Simba sasa hivi, sio tu kwamba Yanga atachukua back to back miaka 10. Tunaweza tukasahau hadi kizazi chetu kikapita. Kizazi chetu hiki kitapita.
Nachukua tu ubingwa.
Ubingwa tu, ubingwa tu, ubingwa tu, ubingwa tu. Sasa anatokea mtu anasema mimi nataka niwajenge uwanja, nitakupeni 20%. Wewe unabisha. Hutaki. Unakuta mshabiki kama mshabiki mmoja anaitwa Mnandi. Ni mshabiki ambaye ndala kushoto blue, ndala ya kulia nyekundu, lakini anampinga Mo. Sasa huyu mshabiki gani? Unakuta mshabiki mwingine maskini ya Mungu ya Rabbi, hata socks pia mbili hana, bado anampinga Mo. Sasa huyo sio shabiki. Huo yani unampinga tajiri. Sasa unakuta mwingine akipewa simu yeye ananuna. Shabiki huyo ananuna mwenzie aliyepewa simu. Sasa huyo sio shabiki na sio timu ya mpira. Kwanza timu ya mpira kama ile ya Simba kwa sasa hivi inaweza ikaporomoka, ikaporomoka hata daraja ikashuka. Na staili kama hiyo sisi tunaona kwamba sisi Yanga tutatawala ili soka la Tanzania hapa mpaka tunazeeka.
Sawa, pointi ambazo mlishindwa kuzichukua dhidi ya TRA na mtani wenu na yeye ameshindwa kuzichukua dhidi ya TRA.
Unajua kwamba ili wewe uwe bingwa mwenzio apoteze point, wewe uchukue hizo point. Sisi Yanga tulikopo nyanga nyanga, tupo nyanga nyanga, majeruhi mengi yanatusumbua. Tunapoteza mchezo kutoa suruhu, na wewe kesho unatoa suruhu. Alafu baadaye sisi tunadili timu yetu ikae vipi? Tunalalamika sisi mashabiki kwamba tunataka kocha. Tumeletewa kocha mpya mzuri. Nyinyi sasa upande wa pili mnadili na kesi ya Kamalo. Kamalo mshaambiwa huyu ni Mtanzania.
Damaro.
Damaro, nyinyi huyu ni Mtanzania. Mshaambiwa huyu ni Mtanzania. Alafu Yanga hawajampa wao uraia. Yaani Yanga hajatoa uraia kumpa Damaro. Si ndio? Sasa kwa nini unaenda kumshtaki Yanga? Unamshtaki Yanga, unaishtaki TFF.
Wamesema kwamba mkikutwa na mali ya wizi na nyinyi ni wezi.
Alivyokuwa Singida alikopo ni Mtanzania, alikopo mgine. Mbona ujibu?
Aliomba uraia kutoka kule
Singida. Sisi wakati tunamchukua Singida tumemchukua akiwa mgine au si mzawa? Sasa kesi inaanzaje hapa kwetu?
Kwa nyinyi kiufupi hamtaki kesi.
Unajua ile timu anaimiliki Singida, unamjua anaimiliki ni nani? Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Kwa hiyo Mwigulu Nchemba kuna mtu kwake anajua huyu ni Mtanzania, afu ni waziri mkuu. Amempa mtu uraia na atoi yeye. Yaani unakuja upande wetu. Ina maana wewe kesi yako unaposhinda sasa unaishtaki TFF ama unaishtaki unawashtaki wanaotoa uraia. Utushtaki sisi Yanga. Ndio maana sisi kwenye mikutano hiyo ya kugombania sijui nini sisi hatujaenda kwa sababu sisi hatuhusiki. Kwa hiyo kwamba unashindana na mamlaka, ushindani na sisi. Sisi wachezaji wetu wanafanya mazoezi, wewe unang'ang'ania kwamba huyu sio Mtanzania, huyu Mtanzania, huyu sio Mtanzania, mwisho wake unapoteza alama. Mtu kama Magoli ni mtu mkubwa, lakini kuna pointi moja aliongea ambayo ni mbaya sana. Alisema kwamba sisi tungekuwa 13 wenzetu wangeenda Ikulu sasa hivi. Aliongea hivyo. Hebu fikiria Ikulu anakaa ni nani?
Kwa hiyo Magoli ana amri gani ya kumchafua rais wetu wa Tanzania? Ina maana kwamba sisi tutakimbilia Ikulu. Ikulu yupo nani? Yupo Samia Suluhu. Kwa hiyo sisi tutaenda kwa Samia. Ina maana anatudhihaki sisi au anamdhihaki rais? Magoli ni swali ajiulize. Anamdhihaki Yanga, anamdhihaki rais. Kusema sisi tutakimbilia Ikulu. Ina maana rais amekaa kwa ajili yetu sisi? Hapana, si ndio? Mama alichosema kwamba Hersi msikilize Faisali, huyu ni mwanao. Na Hersi kweli baada ya siku mbili tatu alimwachia Faisali, japo alikuwa haki yake yeye kwamba acheze Yanga miaka hata mitatu mitano, lakini alimwachia Faisali akaenda Azam. Lakini alienda Azam kwa masharti kwamba akimtaka Simba watoe bilioni 1. Sasa leo unakuja kumwambia wataenda Ikulu, ina maana kwamba unamchafua rais.
Hatari huyo.
Nikwambie kitu, Magoli amuombe msamaha rais wetu wa Tanzania.
Sawa, kuna wakati Mpanzu anaongezewa mkataba na Simba hatukupata nafasi ya kuzungumza. Nyinyi ndio mashabiki wa Yanga ambao mlikuwa mnazungumza sana kuhusiana na Mpanzu ni mchezaji wenu. Mara baada ya kuongezewa mkataba, wenyewe wanakwambia mchezaji wenu mnabakia kuwa na jina tu. Mbona anaendelea kuwepo Msimbazi?
Unajua Mpanzu ni familia.
Familia yako ni nyinyi?
Yes. Na sisi propaganda za hizo tunazijua sana. Tulisema kwamba tutamchukua mchezaji mwenye rasta, Kibu akasaini haraka sana kule. Na tunashukuru Mpanzu kusajiliwa tena Simba. Na hata hivyo hiyo bilioni 1 imefikia.
Imefika.
Imefika, mbona hachezi?
Tajiri katoa.
Anacheza?
Si majeruhi?
Mpanzu ni majeruhi?
Anaumwa.
Anaumwa homa. Ukiacha Mpanzu Soa hadi picha alichana chwa, picha ya rais chwa, wa engineer chwa. Wapi? Yuko wapi Soa? Walisema kwamba Soa ni kama kiburi, ana nidhamu, atapewa nidhamu na nani? Ya Kapombe, atachukua nidhamu kwa Kapombe. Leo hii Soa huyu hapo. Nikija kukwambia kwamba Simba anasajili kwa mihemko utanikatalia. Simba amemsajili Soa kwa kutumia gharama kubwa, matokeo yake amchezeshi, hana faida naye. Leo hii Simba anamsajili Mpanzu kwa shilingi bilioni 1. Hivyo unajua bilioni 1
imetolewa na bosi.
Ukikanyaga hapa Magomeni mpaka Mbagala unakanyaga 10,000 10,000. Bilioni 1 ni nyingi sana. Ni milioni 1,000 zipo mule. Sasa unasajili kwa miemko, unasajili kwa kusikiliza watu. Umemsajili huyu mtu bilioni 1. Lakini hapo hapo tunaambiwa kwamba kiongozi wao Magoli alishasema kwamba hata Ruemba hajasajiliwa na Jeruti. Ina maana kamsajili Mo. Ina maana kuna makundi katika hizo timu mbili, katika hiyo timu yao. Kundi la Mo, kuna kundi la Jeruti. Lakini mimi naona kama vile Jeruti hana power pale, ni basi tu kuna mashabiki wanamkuza, sababu Jeruti yeye ni mwekezaji wa jezi ambazo amechukua mkataba kama watu wengine walivyochukua mikataba yao. Alikuwa Sunderland akawa vunja bei, na Jeruti pia atapita. Nikisema timu ya Simba Privadinho anaweza kuiongoza, usinikatalie. Maana hakuna kitu rahisi kama kuiongoza timu ya Simba. Timu ya Simba wewe waambie tu mashabiki kwamba Soa ana nidhamu. Lakini wewe ukiacha Soa ana nidhamu, pale Simba alimfukuza mtu mmoja anaitwa Mzungu, mlete Mzungu, alifukuzwa Zanzibar kama alivyoondoka Soa. Yule mzungu hana nidhamu. Yaani mtu analeta propaganda ili mradi kwamba asipate maslahi yake. Kuna viongozi wanaleta propaganda pale Simba ili wapate maslahi yao. Ndio maana Simba inavurugana. Simba sio unavyoiona tu hivi, inaweza ikashuka hata daraja msimu huu. Mechi 13, 14 ni nyingi. Simba anaweza kupoteza hapa mechi hata 6. Akawa sawa na KMC au Prison. Ni mechi nyingi zilizobakia. Simba inapotea. Simba tuliambiwa dirisha dogo sio hii. Luemba yule pale anakaa benchi sasa. Mkongomani wa watu ndio huyo kashaondoka, kapewa bilioni 1 kasepa. Simba inapotea.
Kwa kumalizia sasa, una vipi la kuambia wana Simba?
Mimi naombea hivyo hivyo, wapotezane hivyo hivyo, wafe hivyo hivyo, wafe kibudu. Sisi tuchukue ukombe mara 1000. Nadhani katika hii Yanga sasa hivi sisi hatushindani na Simba, sisi tunachoshindana nao ni Al Ahly. Tunataka tuchukue klabu bingwa, sio tena Simba. Simba ishapotea, ishaingia. Sasa hivi wanachobaki kwamba wana makundi tu, kama makundi ya ngoma, wamepotea. Kwa hiyo mimi ninachoomba Simba sasa hivi wagombane hivyo hivyo, Na nachoomba pale uongozi wa Yanga watoe kiongozi yoyote pale Yanga aje kuiongoza Simba kama tunataka tuinusuru Simba.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.